Naitwa Fine Glass. Wewe huoni kama baba 2027 atakuwa amezeeka sana kuongoza Kenya?
Mtu mwenye anajua Raila kama amezeeka ni bibi yake. We ni bibi yake. Ida Odinga ninafaa tuletee ripoti aseme baba amezeeka.
Ndio hiyo habari sasa.
Hey, we si bibi yake. Baba ako bado ni kijana barubaru.
Ndiye amea.
Mimi ile kitu najua ni Mungu analinda maisha yangu.
Aha. Peke yake.
Hata William Samoei Ruto kunyang'anya Raila bodyguard ama kumnyang'anya security, ujue maandiko inasema wale ambao wanalinda kijiji bila mimi wanafanya kazi bure.
Aha. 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 Yes. Amen.
Ruto for free.
Yes.
Baba kuahirisha maandamano sio ya kwamba amekuogopa.
Yes. Yes.
Ameweka heshima kwa sababu watoto wetu wanafanya mtihani.
Yes.
Na hakutaka hiyo interference ya town, watu wanakimbiana huku na huku na huku.
Kweli.
Wangoje kuanzia Januari ndio atajua Raila Amolo Odinga ni nani.
Kweli.
Na jana tuliona William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua pamoja na Ghost Worker Musalia Mudavadi wametoa Hustler Fund. Na kuna wengi ambao wameapply hiyo pesa kuanzia jana, wengine wameambiwa 30 minutes, wengine wameambiwa 2 hours. Mimi kama Okanga nimeambiwa 2 hours. Na si ya kwamba nikichukua nitalipa, hiyo siwezi lipa. Kwa sababu hata niko na deni ya Fuliza na sijawahi lipa. Sasa hii Hustler Fund ni pesa yetu tunafanya nayo biashara na tutakula tu, tutakaa. Mtu asikudanganye utafungwa. Kwa hivyo hii pesa ni William Samoei Ruto anafanya biashara na nchi yetu ya Kenya. Na the first round tumeona government ambayo imeingia na inafanya mchezo wa potea pata na wananchi. Kwa sababu ukipewa 500 atufanye nayo biashara, alafu umewekewa condition after 14 days uwe umelipa hiyo pesa, ama after 14 days ukipewa 500 ukilipa utapewa 2000 ama utapewa 1000. Mimi nataka nishauri wa Kenya, chukueni hiyo pesa mnunue unga na mkae, kwa sababu hiyo pesa ni yetu.
Haya.
Ni ile ushuru yako ambao umenunua chumvi, umenunua sukari, umenunua majani na ikasanywa na imewekwa mahali na imerudishwa kwa flow.
Yeah.
Kuleni hiyo pesa. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto na wafuasi wake wote ambao wananipigia simu, wengine wameshaniua kama niko hai, wengine wananipigia simu wataniua. Mimi nataka kuambia ya kwamba tumekuwa na government mingi. Kenyatta alikuwa president na alikuwa na upinzani kutoka kwa baba ya Raila Amolo Odinga ambaye anaitwa Jaramogi Oginga. Moi amekuwa president akakumbana na upinzani wa Raila Amolo Odinga. Kibaki akawa president wakafanya handshake na Raila Amolo Odinga. Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa president akakumbana na upinzani wa Raila Amolo Odinga tamu ya kwanza, tamu ya pili akawa president. Nataka niambie mashabiki wa William Samoei Ruto wale wa UDA, William Samoei Ruto si mtu wa kwanza hapa Kenya kukuwa president na kukuwa na upinzani. Upinzani ilianza kitambo na tutaendelea na upinzani, na kazi ya upinzani ni kukosoa government ile kitu inastahili. Kwa sababu gani nasema hivi? Hii pesa ya Hustler Fund ambayo imekuja, wengi wameapply na wamepewa 2 hours. William Samoei Ruto hajui kama wewe umeapply hii pesa na umepewa 2 hours, na tena ukiapply utapewa 2 hours. Kama mimi nisipotoka nje na nimwambie hii pesa wanapatiana 2 hours, na hii M-Pesa wanaitisha, hii pin ya M-Pesa wanaitisha, wanataka kukunyang'anya ile pesa iko kwa akaunti yako ama wanataka namna gani? Hata Fuliza ukiitisha Fuliza hawaitishangi pin. Hii tumeshangaa wanaitisha pin ya M-Pesa, ambapo ni uchungu sana. Watu wengine wanapitia maisha ngumu na watu wengine wanakuja kucheka hapa ati pesa ya Hustler imekuja, ati sijui nini imekuja. Nataka nishauri William Samoei Ruto, mimi kama kiongozi wa vijana katika nchi yetu ya Kenya, hatuwezi cheza na maisha ya Wakenya. Mimi siwezi kubali, kwa sababu wananchi wanapitia maisha ngumu, alafu watu wengine wanakuja kuchekelea ati Musalia amepewa 2800, ati ameapply amepewa loan ya 2800, ati Rigathi amepewa 1800. Hiyo ni kuenjoy sisi. Wale watu mabwenyenye ndio wamecheza na maisha yetu, na wewe uko pale nje unafurahia tu ati Ruto anaanza kazi. Sasa mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu hii pesa ni mingi, si uchukue hii pesa uweke kwa unga kuliko kukopesha wananchi. Afadhali mwananchi anunue unga 70 kuliko akope pesa akae na deni.
Kuchukua chakula kuwekea mtu kwa nyumba na kumpatia kae na mzigo ya deni ni gani mzuri? William Samoei Ruto angekuwa na advisor wazuri, wale wanamuadvise. Hiyo pesa ya Hustler Fund angekuja kusema ya kwamba watu wakope. Hiyo pesa angechukua aite wale watu wa makampuni wanatengeneza unga, awapatie hiyo pesa, waweke kwa hiyo unga, unga ishuke chini, mchele ishuke chini, mafuta ishuke chini. Hii mambo ya kuja kutudanganya ati Hustler Fund, utafunga watu wote. Kwa sababu kuna watu ambao leo hii wako na deni wamewekwa CRB, wako na deni Fuliza, wako na deni kutoka Tala, wako na deni sijui kutoka wapi, wako na deni sijui kutoka wapi. Watu wako na madeni wengi, wewe unakuja kuwaongezea madeni, wakope tu. Yaani Kenya tunakaa tu kwa deni. China inatudai, hata serikali ya Kenya inatudai, na wewe unafurahia tu. Sasa zile China wanakusukuma huko, Kenya Ruto anakusukuma hapa, ati ulikula Hustler Fund, inataka ulipe. Ni biashara gani utafungua within 14 days iwe imekuletea pesa? Hata nyinyi wanahabari mnakubaliana na hiyo kitu? Nyinyi ni wanahabari ambao mmefanya hii kazi kwa muda mrefu, unakubaliana ya kwamba kuna biashara utafungua alafu within 14 days uwe umekopa 50,000 na uwe umelipa hiyo 50,000?
Tukubaliane bwana.
Si watu wengi wangekuwa wamefungua mabiashara?
Hatukubaliane hiyo. Sana.
Si watu wengi wangekuwa matajiri?
Sana.
Kwa hivyo Ruto awache kutumia watu ujinga. Hata kama watu ni maskini, lakini hao watu wamesoma, tuko na akili na tunapiga hesabu. 500 mtu akikupea utafungua biashara gani?
Hakuna.
500 ni unga mbili na smoki na mayai hapa kwa barabara. Ruto anakuambia fungua na 500 biashara, alafu within 14 days uwe umelipa hiyo pesa. Mimi kama Nuru Maloba Okanga, hakuna siku nitakubaliana na zile vitu William Samoei Ruto anafanya. Na 2027 kitakuwa kivumbi.
Sana.
Kitakuwa kivumbi.
Sana.
Kwa sababu gani? Ile rekodi yote William Samoei Ruto alitembea akiambia wananchi, Hustler Fund, nimeandika chini yote. Na ile pia uongo anatembea nayo saa hii, nimeandika chini yote. Kwa hivyo 2027 Rais William Samoei Ruto ndiye atakuwa mtu wa kwanza kwenda tamu moja. Na ndio unaona anapigana sasa na makomishona wa IEBC Chelele 4 watoke ndiye apate nafasi. My friend, mimi nataka niambie Ruto for free.
Yes.
Baba kuahirisha maandamano sio ya kwamba amekuogopa.
Yes. Yes.
Ameweka heshima kwa sababu watoto wetu wanafanya mtihani.
Yes.
Na hakutaka hiyo interference ya town, watu wanakimbiana huku na huku na huku.
Kweli.
Wangoje kuanzia Januari ndio atajua Raila Amolo Odinga ni nani.
Kweli.
Raila Amolo Odinga ni Simba. Akiwa pale na Nuru Okanga, ako pale na Gaucho.
Yes. Aha.
Hii sasa ndio upinzani, unasikianga upinzani. Na mimi siogopi.
Yeah.
Kwa sababu mimi na kifo ni makazini. Hiyo tushakubaliana na tumeweka mkataba. Na mwanaume unakufia nje. Na mwanaume usiogope.
Yeah.
Mimi siwezi ogopa. Na hakuna siku nitaogopa.
Na tuogopi.
Nitaongea mpaka dakika ya mwisho.
Kweli.
Nitaongea mpaka kwa jeneza.
Kweli.
Nitaongea mpaka kwa mchanga.
Yes.
Sitaogopa ati watu wameingia kwa government wananitishia. Mimi ile kitu najua ni Mungu analinda maisha yangu.
Aha. Peke yake.
Hata William Samoei Ruto kunyang'anya Raila bodyguard ama kumnyang'anya security, ujue maandiko inasema wale ambao wanalinda kijiji bila mimi wanafanya kazi bure.
Aha. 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 Yes. Amen.
Kwa hivyo Mungu ndiye analinda mwanadamu.
Amen. Amen.
Usifikirie hao mabodyguard ati uko nao wengi ndio wanakulinda.
Yeah.
Mungu ndiye analinda Raila Amolo Odinga.
Yes.
Na hata mimi peke yangu nimetosha kuwa bulletproof ya Raila Amolo Odinga.
Waambie, waambie, waambie.
Kwa sababu niko sawa na nimejipanga, na kitu yoyote ambayo inaweza dhuru Raila Amolo Odinga saa hii ndio mtajua Kenya watu wamezaliwa na kuna wanaume.
Aha. Waambie. Aha. Saa tuko.
Na mimi nimetairiwa saa 2 na dakika 30 nilikuwa nimetairiwa na mboga ya kukata kisu, kukata sukuma, hiyo ndio nilikatwa nayo.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Kwa hivyo mwanaume ni mwanaume, mimi ni mwanaume kamili na sitishwi. Hii government hii ati mnanipigia simu mnaniambia mtaniua. My friend, utafikiria kuniua na nikuue mbele yako.
Hatuogopi. Wacha wakuje.
Na mwanasiasa lazima ujipange. Mimi hata naweza potelea hapa ndani. Nimejipanga. Hii nikitembea nayo usifikirie ni mchezo.
Yes.
Mwanasiasa lazima ukuwe na plan B.
Yes.
Na niko na plan B.
Yes.
Na plan B ni hii. Usifikirie mimi ni mjinga. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, hii mwaka ndio umekumbana na mtu ambaye ako opposition leader, ako serious. Na sitachoka kukuambia ukweli.
Mwambie. Yes.
Tafuta mbinu nyingine.
Yes.
Sakaja, ulitumia wasichana wetu hapo ukipiga kampeni.
Kweli.
Saa hii umeona hao wasichana ati wanapiganga kelele usiku.
Yes.
Wale wasichana ambao wanapanga laini pale, au wasichana pia wanategea, wanalipa manyumba kupitia hiyo ujuzi ya katikati ya miguu.
Aha. Yes. Kweli.
Kila mtu ameumbwa na talent yake.
Kweli. Aha.
Na wasichana wamepewa vipawa katikati ya miguu iwalishe.
Yes.
Wachana hao wasichana wafanye kazi yao.
Kweli.
Hao wasichana ndio ulikuwa unaweka kwa maroli juu wakidansi hii Nairobi wakitingisha matako.
Nyakati za kampeni hapa.
Imefika wapi saa hii wakati wa kampeni imeisha, unasema wasichana wanafanya tabia mbaya?
Yes. Yes.
Wachane nao wasichana wafanye kazi yao, na nitawatetea mpaka dakika ya mwisho.
Wafanye kazi. Yes.
Wale mapoko wako town Sakaja, wachana na wao.
Yes, hawachane.
Wale wanategea kwa mabaa, wachana nao, wachana nao kabisa.
Hawachane.
Na kama ulikatia msichana mmoja akakukataa, enda polepole na useme.
Hawachane. Yaseme. Yes.
Wacha kukuja na ujanja, wacha kukuja na kusema ati kelele.
Yes. Yes.
Zile makanisa mulitumia mkaenda mkaabudu ndani, leo hii mnasema watu wanapiganga kelele kwa kesha.
Aha. Yes. Ati.
Hizo kanisa ndizo ziliwapitisha, na wachungaji ndio wanaweza walaani.
Yes. Aha.
Kwa hivyo naambia Sakaja, governor wa Nairobi, kuwa mpole.
Yes. Yes. Atulie.
Kidero amekuwa governor, Sonko amekuwa governor, na huyu mama ani nani amekuwa governor.
Yes. Yes. Yes.
Who is he? Who is he?
Who are you?
Who are you?
Who are you?
Who are you?
Yes.
Wewe ni nani? Wananchi ndio watakutoa, na mimi nakuashua 2027 ni kivumbi, na nimejipanga, niko sawa.
Yes.
Kama Mungu ataniweka hai, kama Mungu ataniweka hai, zile siku zinakuja, kampeni ambayo inakuja haitakuwa kampeni rahisi, itakuwa ngumu kwa William Samoei Ruto, itakuwa ngumu kwa sababu nitahakikisha every count 47 nimetembea na nimeuza agenda.
Yes. Amen. Yes. Yes. Aha.
Kwa hivyo mimi naambia serikali yetu, na kwanza nataka niambie Atwoli.
Yes. Yeah.
Atwoli, you are foolish. You are a stupid man. You are idiot.
Mwambie, mwambie, mwambie.
You are chameleon. Wewe ni chameleon.
Mwambie.
Kwa sababu leo hii chameleon ikisonga hapa inabadilisha kala.
Kigeugeu yeye.
Ikifika hapa inabadilisha kala.
Mwambie.
Inabadilisha blue, red, green, black, orange.
Mwambie.
Wewe ni chameleon.
Mwambie.
Kwa sababu Kenya ile saa hii maisha watu wanapitia sio maisha ya kwenda handshake na Ruto.
Kabisa.
Na unajua Ruto ni nani, na unajua ametunyanyasa.
Yes.
Umefikiria nini kusaliti Waluhya?
Hey.
Na wewe ndio ulikuwa unasema Mudavadi ni muoga, hata Mudavadi anakushinda. Wewe ndio muoga namba 1. Wewe ndio muoga namba 1. Ile pesa umetengeneza yote hiyo miaka yote mimi nikizaliwa Francis Atwoli ni president wa koti mpaka leo hii umekuwa tu kwa hiyo kiti na umekatalia. Wewe ndio dikteta.
Yes.
Inafaa sasa uende nyumbani.
Yes.
Tutakupeleka nyumbani hata kama umeenda handshake, utaenda nyumbani.
Babu yeye.
Hatutaki watu wafanye biashara na nchi yetu ya Kenya. Mimi siwezi kubali. Mimi siwezi kubali.
Hatukubali.
Siwezi kubali hata dakika moja.
Hatukubali, hatukubali, hatukubali.
Siwezi, siwezi na siwezi. Na niko na uchungu kwa sababu Raila Amolo Odinga anajaribu kuleta Kenya pamoja.
Hatukubali hiyo story. Yes.
Na viongozi wengine ambao wameweka tumbo kubwa mbele wanaingia kwa government, wanaharibu Azimio.
Baba. Aha.
Mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, hata Azimio ikibaki na Raila na Nuru Okanga, Kenya itakombolewa.
Yes. Yes.
Hiyo ndio mimi najua.
Lazima. Amen.
Maandiko inasema katika kitabu cha Habakuku chapter 3 verse 1, haijalishi ni muda gani, ile kitu najua Jehova atatenda.
Aha. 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 Atatenda.
Na ile kitu najua Baba the sixth, Raila Amolo Odinga the sixth. Hiyo tu. President wa sita wa Kenya Raila Amolo Odinga.
Yes, baba.
Period. Na tusisumbuane na mutaprove 2027.
Yes.
Any question?
Nuru, naitwa Fine Glass. Wewe huoni kama baba 2027 atakuwa amezeeka sana kuongoza Kenya?
Mtu mwenye anajua Raila kama amezeeka ni bibi yake. We ni bibi yake. Ida Odinga ninafaa tuletee ripoti aseme baba amezeeka.
Ndio hiyo habari sasa.
Hey, we si bibi yake. Baba ako bado ni kijana barubaru.
Ndiye ameanza.
Ndiye ameanza kazi.
Ndiye ameanza.
Na wazee ndio mmeona kwa mtandao kuna demu mwingine hapa na amekuwa na mzee mwingine kipara kipara hapa. Manzi sijui ni manzi wa Kibera ama anatembea na mzee mgani na anamsifu.
Manzi wa ghetto.
Kwa hivyo wazee ndio wanachapa kazi mzuri.
Niko na swali Nuru, eh? Mi natoka David Chams channel. So umesema unatishwa na hii serikali, unatumiwa messages, unapigiwa simu. Unatishwa kivipi? Ni nini hasa unaambiwa?
Ni simu zinaingia, niachane na ile kazi nafanya kukosoa serikali.
Aha.
Mimi ni kijana mdogo sana, wataniua, watanifinya.
Lakini after all hata Raila Amolo Odinga angeogopa, hatungekuwa na hii democracy.
Ukweli.
Kama leo kuna mtu
Hakuna.
amenipigia simu kutoka US saa 1, ananiambia ananipatia 1 hour nikuwe nimefuta zile video kwa YouTube yangu zote kwa sababu zinaongelea kuhusu rais venye anafanya kazi.
Hatufuti.
Mimi nikamwambia sifuti, fanya venye unataka, kwa sababu we huwezi pasuliwa mbao na mimi sitapasuliwa mbao na Ruto hatapasuliwa mbao, Gachagua hatapasuliwa mbao, hata Raila mwenyewe hawezi pasuliwa mbao, lakini atakaa tu miaka 150.
Hatufuti. Afanye venye atafanya. Yes. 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 Yes.
So, pengine swali ya mwisho, ushaikaa ama kutana na Raila ana kwa ana mkakaa mkaongea hii mambo unaongea?
Raila Amolo Odinga ni kiongozi na mimi nafanya kivyangu na yeye anafanya kivyake. Si lazima nikutane na yeye ndio niongee mambo yake. Period.
Okay, Nuru, tumeona kwamba kuna cases ambazo tunapata zinatoka maeneo za nje, moso tunaongelea sana Middle East, na tunapata kwamba kuna wasichana wetu ambao wanateseka. Kama hivi juzi tumeona almost 3 casket ambazo zilikuwa zimetoka Saudi Arabia, and yet we have a government that was appointed kuangalia maslahi ya wasichana wetu ambao wako nje, yani at the diaspora. Wewe kama Nuru Okanga, ningependa sia uongelee maneno kwa sababu ni kitu ambayo tunahisi kwamba hii serikali mpya inafaa kuwa inashughulikia.
Mimi hawa wasichana wa Saudi Arabia niliongea na nikaongea. Hawa wasichana, serikali yetu iko chini.
Yes.
Kwa sababu hapa Kenya mnaonanga mtu akiuawa wa nje inakuanga faster faster wameanza uchunguzi. Lakini wasichana wetu ambao wako Saudi Arabia na wale watu ambao wanawapeleka huko ni watu ambao wanapenda hongo. Kwa sababu gani? Ukitoka kama hapa kwa mfano hapa Kenya kuna ofisi ya Saudi Arabia hapa.
Yes.
Mtu wa Saudi Arabia akiingia analand kwa hiyo ofisi.
Hapa tao.
The same same huko Saudi Arabia kuna ambassador wa Kenya.
Yes. Yes.
Ambapo mtu wa Kenya akitoka hapa inafaa land kwa hiyo ofisi na wajue huyo mtu amekuja nini, kama ni kazi ameingia nyumba gani na anafanya kazi gani.
Yes. Yes. Kweli.
Kwa hivyo ni vigumu sana venye mtu msichana wetu atakuwa huko Saudi Arabia alafu ateswe akufe mpaka kuingia Kenya ikuwe shida, alafu serikali ya Kenya inakuja kutuambia ati hawakujua.
Kweli. Yes. Yes. Uongo.
Serikali ya Kenya ndiyo inahusika na hii maneno.
Yes.
Wanapewa pesa mingi kutoka huko, wanakanyagia kesi mingi.
Yes.
Kwa hivyo serikali ya Kenya lazima ikuwe makini na wasichana wetu wa Kenya, na kama inataka wasichana wetu wasiende nje, hao wasichana Waganda wamejaa hapa Kenya, wameandikwa na 3,000 kwa hizo manyumba, wafukuzwe warudi Uganda.
Yes. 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 Warudi Uganda. Kweli, kweli, kweli.
Wasichana wetu wafanye kazi hapa Kenya, kwa sababu hatutakubali matajiri wa hapa Kenya na wasichana wanatoka Uganda wanakuja wanaajiriwa hapa na 3,000, na kwa hivyo Uganda 3,000 za Kenya ni pesa mingi huko sana.
Warudi Uganda. Warudi Uganda. Warudi Uganda. Warudi Uganda.
Kenya 3,000 uko na mtoto unalipa school fees, nyumba na 3,000 itakusaidia nini?
Yes. Yes.
Kwa hivyo wasichana wetu wanaona kuliko wakae hapa Kenya, watu waende nje watafute riziki.
Hakuna. Yes. Yes. Yes.
Masoja wale wanatoka Uganda wanakuja kuandikwa hapa usoja na 2,000, 3,000, warudi kwao.
Aha. Yes. Aha. Yes, warudi.
Vijana wetu waandikwa hapa kazi ya usoja wafanye.
Aha.
Ndio Raila alikuwa amesema buy Kenya, build Kenya.
Yes.
Nunua Kenya, jenga Kenya. Lakini William Samoei Ruto anataka atoe wa Sudanisi, ma Ethiopian, sijui wapi, wa Kongo. Ametudanganya hata amepeleka wanajeshi Kongo kulinda usalama. Kumbe ni shamba yake ambayo iko Kongo, amepanda mahindi, amezungusha hiyo mahindi, ameigeuza kuwa GMO, anataka tukufe. Na sisi kama Waluhya tunajua test ya ugali, hatukuli GMO.
Hatukuli.
Hii hatuwezi kula.
Hatukuli.
Mimi kama Mluhya najua test ya ugali.
Hatukuli.
Wale watu wataangamia ni kutoka Central na Rift Valley, kwa sababu haujui test ya ugali.
Si ndio?
Mtakufa.
Olio busuma tawe.
Asanteni sana.